Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kuleta kipindi bora ambacho kinakwenda kwa anwani epuka dhana potofu, uganga si ushirikina. Ndio kipindi ambacho tutakwenda kuangazia na hasa katika masala mazima ya matibabu yanayokwenda sambamba na Qur'ani, na ikiwa leo tutakwenda katika kipengele ambacho utakwenda kutibia masala mazima ya saikolojia katika mwili na afya ya mwanadamu ili kumfanya hii afya yake iweze kuimarika vyema kabisa. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde kwa lengo kubwa la kwenda kujua, je, matibabu haya saikolojia kupitia Qur'ani yanafanyika vipi, kwa taratibu gani, kwa mtu mwenye hali ya namna gani, ili kila mmoja sasa apate kujibaini na kujitazama. Huenda wewe hapo ulipo ni mgonjwa wa maradhi ya saikolojia, na Qur'ani ina nafasi bora sana ya kuweza kukutibia kutokana na maradhi hayo. Muda huu salamu kwake, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia haya maradhi ya saikolojia, vipi unaweza ukajitibia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktora?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya bora kabisa, na lengo ni kutaka kuendelea kukuelekeza na kukufundisha wewe ambaye unayetamani sana kufanya uganga uweze kujua taratibu za uganga zinaendaje, hasa katika masala mazima ya kuitumia Qur'ani katika maradhi ya saikolojia. Je, vipi unaweza kumtibia mwanadamu huyu ambaye maradhi ambayo yameendana sambamba na maradhi ya saikolojia? Njia ni kama zifuatazo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama namna ambavyo Qur'ani inaweza kumtibia mwanadamu katika maradhi kwa maana ya maumivu au sehemu fulani fulani katika mwili zimeathirika.
Yalla. Sah. Sahih. Sah.
Lakini pia tukatazama namna ambavyo Qur'ani ina uwezo wa kumtibia mtu mwenye maumivu.
Sahih.
Maana yake sasa tukapata kuona Qur'ani na nafasi ya kumtibia mtu maradhi ya ndani ya mwili, lakini pia na maradhi ya kijamii kwa maana ya hali ya riski, kazi, mapambano, malumbano, inaweza pia kumnusuru na kumkwamua mwanadamu mwenye mashaka ya namna hii.
Sah. Sahih. Sah.
Swali langu kwako, Tumeona namna ambavyo Qur'an ilivyojitawanya na kujipambanua na kuwa pana zaidi katika masala mazima ya wigo huu wa uganga au matibabu.
Sah, sah.
Sasa kuna watu wana maradhi ya saikolojia. Qur'an na nafasi ipi na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumnasua mtu huyu tayari aliyekumbwa na maradhi ya saikolojia?
Sallallahu wabariki wasallam. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kama ilivyo ada na kawaida, mkononi mwangu hapa nina kitabu ambacho bila shaka kitabu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu Dhahabiyya fi Tibbil Badil.
Yallah.
Kitabu hiki kimeandikwa na Ad-Doktor Hani Muhammad Mar'i.
Naam.
Huyu ni mwamba katika fani za aina mbalimbali.
Kamiamba. Naam.
Bwana mkubwa huyu ametueleza kwa ufasaha zaidi dhidi ya namna gani Qur'ani inaweza kutibu maradhi ya kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na lengo la msingi ni kutoa taaluma ili wale watu ambao wanaofanya tibi au uganga wajue kabisa wanachokifanya ni kitu ambacho sharia inakikubali 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ni miongoni mwa kazi bora sana, lakini kadhalika ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anairidhia maadamu ndani yake itakuwa haina masala ya ushirikina.
Filmia. Ushirikina.
Manake ushirikina na uganga ni vitu viwili tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tofauti.
Leo tutakwenda kutazama kwa mujibu wa bwana mkubwa Hani Mar'i, anasema alquranu wa ilaju lamradi nafsiya, kwa maana Qurani pamoja na matibabu yanayokwenda sambamba na maradhi ya kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mar'i. Kisaikolojia.
Mwamba anasema i'lam, fahamu ewe ndugu yangu, annahu qad qamat muassasatu lulumi tibiyati lislamia, hakika imesimama vyema kabisa, kwa maana taasisi mbalimbali ambazo zinazojishughulisha na masala mbalimbali ya kitiba za Kiislamu, hasa fi wilayati Florida al-Amrikia, katika wilaya tu ambayo inaitwa Florida Amerika, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hawa wamesimama katika kufanya majambo gani? Ndio tunataka tuone uganga namna ulivyokuwa ni kazi bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhi, na namna ambavyo tunavyoweza kunusurika na kuwanusuru ndugu zetu dhidi ya matatizo ya kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Muassasatul Ulumi Tibiyati Lislamia, kwa maana taasisi ambayo inakwenda sambamba na ilmu ya matibabu ya Kiislamu, tena fil wilayati Florida al-Amrikia, katika wilaya ya Florida katika nchi ya Amerika huko.
Kisai Amerika.
Hawa walifanya nini? Biikhtiyarin muwassain limaarifati athari tilawati alqurani alkarim ala nufusi adadi min almarda. Walichokifanya wao, walichagua kitengo maalum. Kitengo hicho limaarifati athari tilawati alqurani alkarim, kikitafiti na kuchunguza na kushughulika kutokana na athari za kisomo cha Qur'ani tukufu, ala nufusi adadi min almardha, kuwasomea wengi miongoni mwa watu wenye maradhi ya aina mbalimbali. Tunaona watu wapo Amerika, lakini wanachokifanya wameweka kitengo maalum. Kitengo hicho miongoni mwa kazi zake ni kutumia yani visomo vya Qur'ani, wakitazama je, vina athari gani kwa wagonjwa katika hali ya namna mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichotokea baada ya watu kufanya hivi? Unaona watu hawalali.
Manake wanafanya tafiti.
Sahihi kabisa. Wanafanya tafiti na wanafanya tajruba, kwa maana wanafanya majaribio ya hivi na vile. Je, natija inayopatikana ni ipi?
Ipi?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote mtu mwenye maarifa ndio anakuwa hivi katika hali za namna hii. Waqad athbatat hadhihi al-abhathu, Wujuda atharin muhdiin lilqurani lkarim binisbati 97% haithu dallat ala takhfifi daraja tawaturi ljihazi lasabiyi tilqai. Anasema bwana mkubwa huyu ambaye ni Adoktor Hani Muhammad Mar'i, bwana mkubwa anasema waqad athbatat hadhihi labhathu, hakika imethibitisha tafiti hizi ambazo zimefanywa Florida, ujuda atharin muhdiin, kwa kuwa kupatikana ndani yake athari inayotuliza maumivu tena lilqurani lkarimi, kwa kupitia Qurani tukufu, binisba, kwa kiwango kisichopungua 97% kwa asilimia 97 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
97. Ala.
Yani walichokifanya ni kuwachukua watu wenye tatizo na maradhi ya kisaikolojia, baadhi yao wakawaacha bila kuwafanyia visomo vya Qur'an, na baadhi yao wakawafanyia visomo vya Qur'an.
Msomo Qurani
Athari ambayo iliyojitokeza baina ya wale ambao wanaofanyiwa visomo vya Qur'an na baina ya wale ambao wasiofanyiwa visomo vya Qur'an, wakaona ya kwamba tafiti zimeleta matunda kwa asilimia 80, yani kwa asilimia 97 wale ambao wanaofanyiwa visomo vya Qur'an wanarikava na kuwa katika hali iliyokuwa bora, na wale ambao walioachwa bila kufanyiwa visomo vya Qur'an wanakuwa katika hali mbaya na hali duni.
99, 97, 7.
Katika mazingira kama haya, watu wanakwenda kwa tafiti, wanakwenda kwa fakti zilizokwenda shule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu dallat ala takhfifi daraja tawaturi aljihazi alasabi tilqai, kiasi ambacho wale ambao wamefanywa visomo vya Qur'an imepelekea kwao kupunguza kiwango kikubwa cha masala mazima ya matatizo katika system ya nerves au mishipa ya fahamu, wakajikuta wanaondokewa na athari ya msongo wa mawazo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Msongo wa mawazo. Yaani kwa wasiojua, tunapozungumza maradhi ya saikolojia ni ule msongamano wa mawazo ambayo anampelekea kuto kila dunia anahisi kama imeibeba yeye kwenye kichwa chake, kizito kwa upande wake,
Naam. Sah. Sahihi, kila kitu kinakuwa kizito upande wake. Naam. Kwa hiyo alafu uwezo wa kutatua yale matatizo hana, kwa hiyo anajikuta yupo katika mazingira kama haya.
anakuwa hana muda wote, anakuwa
Na sasa hii Qur'ani wataalamu wanasema ukisoma katika bio sound therapy, kwa maana matibabu yanayotibu kwa kutumia sauti, utabaini miongoni mwa sharti ambazo zinatakiwa kuwepo katika sauti inayoweza kumtibia mtu, Qur'ani imetimiza masharti yote kabisa.
tumia sauti yote
Maana yake inatakiwa kuwe na saj'i, kuwe na vina katika maneno yenyewe, lakini kuwe na dhabdhaba.
vina yenyewe
Dhabdhaba maanake ni ile miyumbo ya herufi, yani namna jinsi zinavyokwenda katika hali za namna hiyo.
herufi kupishana
Kwa sababu mimi ninaposema sauti ikatoka ikaja kwako ukaisikia, basi hii sauti inachukuliwa kama mfumo wa hewa, kisha ikachukuliwa ikapelekwa katika markazu as-sam'i, hapo kadhaa katika mfumo wa umeme. Baada ya hapo inatengeneza taazizi katika almanaa, zile chembe chembe kinga, hivyo zinakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na maradhi, na hivyo mwanadamu kujisikia katika hali iliyokuwa sawa sawa.
chembechembe
Kwa hiyo kisomo kikiwa na dhabdhaba, lakini kadhalika kisomo kikawa na saj'i, lakini kadhalika kisomo kikawa katika zile harufi, kuna vitu vinavyoitwa ile mitikisiko ya harufu katika hali za namna hiyo, basi hii ina uwezo wa kutibu maradhi, majambo ambayo katika Qur'ani yamepatikana katika ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo akapata asilimia 97 ya watu wanaofanyiwa visomo wanarikava kutoka katika hali mbaya ya maradhi ya kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini waqad tamayyaza albarnamaj al-ikhtiyar وقد تميز البرنامج الاختبار لتلك المؤسسة الطبية بطول الآنات حيث تمر تسجيل وقياس أثر تلاوة القرآن لدى عدد من المسلمين المتحدثين باللغة العربية وغير العربية. Na kiasi ambacho anasema kwa mazingira kama hayo pakawekwa utaratibu maalum, utaratibu ambao uliowafanya watu waingie katika maabara. Katika maabara hizo zikiwa ni maalum zilizowekwa katika taasisi mbalimbali ambao zinazokwenda Wa utaratibu wa kutafiti Qur'ani na kuzisajili, kwa maana kuzirikodi Qur'ani, wa qiyasi athari tilawati alquran lada adadi min almuslimin, na ikawa kazi yake inapimwa. Wao kazi yao ni kupima athari ya kisomo cha Qur'ani lada adadi min almuslimin, kwa idadi kubwa ya Waislamu, tena almutahadithina bilughati alarabia, ambao wanaozungumza lugha ya Kiarabu, wa ghairi alarabia, na hata wale Waislamu ambao hawajui lugha ya Kiarabu katika hali za namna hiyo.
Waislamu. Kiarabu. Kiarabu.
Maana mtu anaweza kusema labda Qur'ani inaweza ikamponya anayesikia yale maneno yana maana gani, lakini taratibu na vipimo vikabaini ya kwamba katika maabara maalum katika taasisi zinazoshughulika na masala ya kutafiti athari ya kisomo cha Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zikabaini ya kwamba wale Waislamu wanaozungumza Kiarabu na hata wale ambao wasiozungumza Kiarabu zimebaini nini?
Gani? Qur'ani.
Bilidafati ila adadi min ghairi almuslimin, kama haitoshi kwa kuongezea zaidi na kundi la watu ambao wao si Waislamu kabisa, lakini waliofanyiwa visomo vya Qur'ani, walighairi almutahadithina bilarabiyati muslimin, lakini kadhalika na tofauti na wale ambao wasiojua lugha ya Kiarabu na wala wakawa si Waislamu, faqad tuliyat alaihim ayatun qur'aniya, wakawa ni watu ambao wamesomewa juu yao aya za Qur'ani kwa taratibu za kimatibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matibabu.
Wa hakadha hasalat almuassasatu ala nisbati 97% min alladhina khada'u lilihtibari haythu tarakat tilawatu alqur'ani atharan muhdian linnufus.
Ya Allah.
Sikilize mwamba huyu anasema kiasi ambacho wale ambao wamesomewa Qur'an, wa hakadha hasalatil muassasa, na hivi ndivyo ambavyo shirika hizi, haya mashirika yalivyotoa takwimu ya asilimia 97 min alladhina khada'u lilikhtibar, miongoni mwa wale ambao walikubali kuingia katika maabara maalum inayoshughulika na masala haya, haithu taraka tilawatul Quran, kiasi ambacho waliachiwa hawa waliosomewa na Qurani, kisomo cha Qurani kimewaachia wao nini? Atharan muhdian linnufus, kimeacha athari inayozituliza nafsi zao, wakajikuta nafsi baridi kabisa.
Ya Allah. Nafsi zao.
Kwa hiyo atawaturu lasabi, kwa maana masala ya msongo wa mawazo ikawaondokea kwa asilimia 97 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Msongo wa mawazo 97. Ala.
Haya, tunaposema hivyo, hata ukisoma kitabu kinachoitwa Alij Nafsaka bil Quran, itibie nafsi yako kwa Quran, kitabu kilichoandikwa na Abil Fidaa, bwana mkubwa huyu, katika ukurasa namba 8 mpaka namba 9, yeye anasema waqad akhbarani wahidun anna rajulan nasraniya kana idha hamma waghtamma biamrin qamat ibnatuhu wa qara'at alayhi ayat al-kursi fayahda'u wa yash'uru birraha.
Ya Allah. Tayib.
Anasema waqad akhbarani wahidun, alinieleza mtu mmoja. Ameeleza nini? Anna rajulan nasraniya, ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja, yeye ni mnasara, kwa maana Mkristo.
Kristo.
Kana idha hamma waqtamma, huyu alikuwa anapopatwa na maradhi ya kisaikolojia, lakini kadhalika anapopatwa na maradhi ya kutofikia malengo.
Malengo.
Sasa bi amrin, au akawa amepatwa na jambo la aina yoyote, qamat ibnatuhu, alikuwa anasimama binti yake, sawa. Wa qaraat alayhi ayatal kursi, na huyo binti yake akawa anamsomea ayatul kursi kwa taratibu za kimatibabu.
Ayatul Kursi.
Maana sio kusoma ayatul kursi kama unavyoswalisha, ni kuisoma ayatul kursi katika taratibu za kimatibabu ambayo tutakuja kuona hapa mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kimatibabu.
Katika hali ya namna hiyo sasa, Fayahdau, pale pale nafsi yake inafanyaje?
Inatulia.
Inatulia. Wayashuru birraha, na anaanza kusikia mwili unapata raha na starehe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Raha. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Haya ndiyo majambo namna jinsi yalivyo. Sasa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan hapa anataka kwa uchache twende tukatazame maradhi haya ya kisaikolojia yanakuwaje, ili tuweze kuona Qur'ani ni vipi inaweza kuyashambulia haya maradhi na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Yallah. Karim. Naam, nadhani sasa wewe ambaye unatufuatilia ndugu yangu ambaye ni vipenzi wetu, nadhani sasa unapata kufahamu kwamba maradhi ya saikolojia basi yanaweza vizuri kabisa ukatuliza nafsi yako, ukatuliza mwili wako, lakini pia ukajisikia raha kutokana na kuweza kufanyiwa visomo vya Qur'ani. Maana yake Qur'ani inaweza kuondosha na kumaliza tatizo la maradhi ya kisaikolojia. Maana yake sasa maradhi ya kisaikolojia yana mambo mengi sana. Kuna mtu kaachwa na mume wake, basi ile hali inamvaa, anashindwa kujua. Kuna mtu mwingine kafiwa, baada ya kufiwa na mtu muhimu sana, maradhi ya saikolojia yanampata, hivyo anapoteza mwelekeo katika maisha yake, utaratibu wake, mwenendo wake unapotea kabisa. Lakini kuna watu ambao wao wamepoteza kazi muhimu ambayo alikuwa anamfanya anaendesha maisha yake vizuri. Sasa maradhi ya saikolojia yamemvaa, leo hii anashindwa, hajui nini cha kufanya, kila chogusa anaona hakiendi. Haya ni maradhi ambayo anaweza kupata mwanadamu kutokana na kuwepo kwa maradhi ya saikolojia. Sasa ni nafasi ya kipekee ambayo wewe tuende pamoja tuende tukayafahamu sasa haya maradhi ya saikolojia. Je, namna gani anakuwa na nini kifanyike ili uweze kujinusuru na kujikwamua kutokana na maradhi haya ya saikolojia? Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tumetazama namna ambavyo Qur'ani ilivyochukua 97% za matibabu hasa kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya saikolojia.
Yallah, sah
Tungependa tufahamu sasa maradhi haya ya saikolojia yanakaaje na namna gani tunaweza tukajinusuru kutokana na haya maradhi ya saikolojia.
ya kisaiko. Tayib, bwana mkubwa huyu Hani Mar'i yanasema walquranu wassunnatu fihi ma ilaju lilamradi nafsiya.
Yallah.
Anasema na katika Qurani na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, fihima, ndani ya hivi vitu viwili, ilajun lilamradi nafsiya, kuna matibabu mujarab kabisa ya maradhi ya kisaikolojia biidhni waludhuia, na maradhi ya kimwili katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Maradhi ya kisaikolojia. Yallah.
Famin alamradi nafsiya, miongoni mwa maradhi ya kisaikolojia ni haya yafuatayo. Moja, maradhul iktiab, ni maradhi ya msongo wa mawazo katika hali za namna hiyo.
Mawazo
Yani msongo wa mawazo ni maradhi hatari sana na yana uwezo wa kuua haraka sana au kuleta athari na madhara makubwa sana kwa haraka.
makubwa sana.
Haya maradhi yanatibiwa kwa taratibu za Qur'ani na yanaweza kutibiwa kwa taratibu za sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini maradhi ya pili katika maradhi ya kisaikolojia, maradhul waswasa, ni maradhi ya wasiwasi. Mtu akawa na wasiwasi sana, umemtawala pale alipo, hana amani.
Amani.
Basi katika mazingira kama haya, haya ni maradhi ambayo Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad zinaweza kutibia.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Utaratibu wake upoje? Ndio tunakuja katika darasa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika miongoni mwa maradhi ya kisaikolojia, maradhu sar'i, ni maradhi yale ya kuanguka anguka na kuzimia zimia katika hali za namna hiyo.
Zimia.
Haya ni katika amradhu maradhi ya kisaikolojia. Lakini kadhalika miongoni mwa maradhi ya kisaikolojia, almasu shaitaniyu, ni zile masi, kwa maana miguso ya kishaitani. Hapa ukimsoma Abdul Khaliq Al-Attari, yeye anasema anwa'ul masi arba'atun, akasema kuna masun kulliyun, masun juz'iyun, masun aridun na masun addaim.
Dai.
Na akasema na hapa katika hizi kunatokea aina nne tena za masu, kwa masun kulliyun daimun, masun kulliyun aridun, masun kulliyun yani masun juz'iyun daimun, masun juz'iyun aridu, na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Ya Allah. Alimun. Alimun.
Sitaki kwenda huko kwa sababu leo tunagusa gusa haya maradhi, alafu baadaye inshallah ndipo tutaanza kuchambua Kila maradhi ya aina moja, na vipi unaweza kupita katika njia za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad kuhakikisha unamaliza maradhi haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Uganga ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika maradhi ya tano katika maradhi ya kisaikolojia, maradhul hasadi wal aini, ni maradhi ambayo yanatokana na hasad, lakini kadhalika ni maradhi yanatokana na vijicho katika hali ya aina moja ama nyingine.
Jicho nyingine.
Haya yanaitwa al-amradhu nafsiya, kwa maana ni maradhi ya kisaikolojia katika hali za namna hiyo.
Kisaikolojia.
Lakini kadhalika namba sita, as-sihr, ni uchawi.
Ala.
Uchawi nao ni katika maradhi ya kisaikolojia. Kuna wakati mtu anapigwa uchawi unakuwa unatoka nje kuja ndani, na kuna wakati uchawi unatoka ndani kwenda, unaona hatari hiyo.
Nje.
Sasa hizi zote ni hatari kubwa sana katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo tutakwenda sasa kufafanua katika mazingira kama haya. Na akasema bwana mkubwa huyu, namalizia leo katika hali ya namna hii, anasema wal amradul udhuiya aidan kathira, na maradhi ambayo yanaweza kusibu viungo vya mwanadamu pia nayo ni mengi sana. Fayanfa'u fi ilajiha kulluha alquran wa sunna, maradhi yote Qurani pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammadin bila shaka zina uwezo bora kabisa wa kunusuru na kuondosha maradhi hayo, wala raiba, na wala hakuna mashaka hata kidogo.
Sallallahu alayhi wasallam. Mashaka.
Fa innahu kalamullahi wa rasulihi, hakika kuondoshwa kwa maradhi hayo na watu kupata ponyo, hayo ni maneno yaliyosemwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yaliyosemwa na mtume wake Bwana Mtume Muhammadin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo katika suala zima la uganga biidhnillah ni kitu bora sana, kwa sababu uganga umefundishwa na Allah na uganga umefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tumeona al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, haya ni katika orodha ya maradhi ya kisaikolojia, ambapo inshallah darsa letu linalokuja biidhnillah tutakwenda kutazama Alquran wa sunna wa ilajul iktiab.
Naam. Kisaikolojia.
Tutaanza sasa kutazama yale maradhi ya msongo wa mawazo, tunawezaje kuyatibu kwa kutumia Qurani na sunna?
Mawazo.
Je, ni visomo hivi tunavyosoma, wasamai wattariq wama adraka mattariq an-najmu thaqib, ni hivyo tu? La, bila shaka kuna taratibu za namna ya kuisoma Qurani katika swala la matibabu, lakini kadhalika kuisoma Qurani katika visomo vya kuswalishia katika hali ya namna hiyo. Walio wengi al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, wao wanasoma vile wanavyosoma katika kusalisha ndio wanavyomsomea mgonjwa, matokeo yake natija inakuwa haipatikani.
Ya Allah. Mgonjwa hakuna.
Na wengine wanadharau kabisa hayo matibabu yenyewe ya Qur'an kwa kuona natija hamna kitu katika hali ya namna hiyo.
Haipo.
Lakini sala la msingi, je, ndio hivi inavyofanywa? La, zipo taratibu. Twende sambamba katika kipindi chetu hiki, utayafahamu mengi na makubwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nadhani sasa unakuwa sambamba nasi katika kipindi chetu bora, kuwa sambamba na sisi kupata yaliyokuwa mazuri na makubwa kabisa katika masuala mazima ya matibabu. Naona sasa umepata kubaini maradhi ya kisaikolojia yanakuwaje. Tumeona namna ambavyo maradhi ya kisaikolojia mtu anaweza akawa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo yani ulivyoweza kukuandama katika kichwa chako inafanya mambo yako yanakuwa yanasimama. Lakini pia tumeona kuna masuala mazima ya sihiri, tumeona kuna masuala mazima ya kishaitani waweza kufanya ukawa na maradhi ya kisaikolojia. Lakini pia tumeona pia kuna maradhi yanayotokana na vijicho na hasadi, pia yanaweza kupelekea mtu akawa na maradhi ya saikolojia. Hivyo yote haya ni miongoni tu mwa maradhi ya saikolojia ambayo yanaweza kuletea madhara makubwa katika maisha na afya yako kwa ujumla wake. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kuendelea kwa nasi katika kipindi hichi ili uweze kuvuna aliyokuwa mengi na kujua vipi unaweza kufanya. Je, ni kisomo gani kifanyike ili wewe uweze kunusurika kutokana na madhara na hatari kubwa zitokanayo na maradhi haya ya kisaikolojia. Ni maradhi hatari mno. Lakini pia Kuna watu ambao wanatamani kufanyiwa visomo vya kweli kabisa kwa njia zake inayotakiwa visomo visomwe. Basi unaweza pia kuchukua nafasi hii ya kutoa Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kutokana na namba unazoziona hapo. Chukua namba hizo, mtafute kwa WhatsApp au piga simu kwa WhatsApp. Unaweza kutuma voice kwa WhatsApp au kapiga au kutuma message ya kawaida au simu ya kawaida pia atakusaidia kushauri na kwa mwongozo wa nini kifanyike ili majambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Swali la msingi, je, ninaposoma Qur'an hii ninayoswalia ndiyo Qur'an inatakiwa kusomewa mgonjwa mwenye maradhi ya saikolojia au maradhi ya aina nyingine? Kama la, je, inasomwaje kwa utaratibu gani na nini, njia gani inatakiwa zifanyike ili mtu huyu apate natija ile ya 97% iliyosemwa na madaktari na watu ambao waliofanya tafiti pamoja na tafiti wakafanya pia majaribio na natija hii ya 97% ikapatikana. Je, tunaipataje 97% kwa wagonjwa wa katika hali za namna hiyo? Ndio swali la msingi ambalo unaweza kupata majibu yake. Mtafute Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ataweza kusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo uliokuwa bora na atakupa njia nini kifanyike ili natija ya 97% nawe uwe miongoni mwa watu hao wavune aliyokuwa makubwa kabisa. Kumbuka kipindi chako hewani, Epuka Dhana Potofu, Uganga Si Ushirikina, ndio kipindi ambacho tulikuwa tuko nacho mezani na tutaendelea nacho siku baada ya siku. Kila mmoja ajibaini, ajitafiti na akishajitafiti, akishapata majibu haraka chukua hatua, urejeshe afya. Afya ndio mpango mzima. Afya ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya ukafikia katika malengo, ukafikia katika mipango, ukafikia katika yale yote unayokusudia na kuyatamani kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.